Halo ndugu zangu watazamaji, tunawashukuru wale wote ambao mnafuatilia video zetu za Ibunji Online TV. Leo nimeona niwaletee mafuta haya mnayoyaona mbele yenu, yanafahamika kama Mjahidulu. Ni mafuta ambayo yamekuwa bora sana kwenye masuala ya kimahusiano, lakini pia ni mafuta pia ambayo yamekuwa bora pia kwenye masuala ya mivuto. Naombeni kama bado hamjasubscribe channel hii pendwa, kama hujasubscribe basi bonyeza button ya kusubscribe, ili ukisubscribe utakuwa unapata masomo yote ambayo ninakuwa ninayatoa. Yaani nikitoa tu somo wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata, ili ukipata somo basi unanufaika nalo. Kwa hiyo twende moja kwa moja. Leo nataka nizungumzie vipengele viwili tu kwenye masuala ya mapenzi juu ya mafuta haya ya Mjahidulu na pia kwenye masuala ya mivuto. Ndugu zangu, haya mafuta kama uko kwenye mahusiano ni mazuri, tumia haya mafuta, achana na haya malimbwata mengine mengine haya ambayo unaweza kumfanya binadamu mwenzako kuwa na akili zilizojifyatua kidogo. Kwa hiyo ukitumia mafuta haya ni mazuri. Kwenye masuala ya mahusiano, kama uko kwenye mahusiano na mwenzako haeleweki heleweki, yani yupo kama hayupo, yupo kama yupo. Kwa hiyo kama mwenzako haeleweki eleweki, basi tafuta mafuta haya ambayo ndani huwa kunakuwa kuna kikopo hiki hapo unachokiona. Ukishayapata mafuta haya tumia kupaka. Kama wewe ni mwanaume, paka kwenye dhakari yako kwa manuizi husika, ukimtaja mlengo wako. Kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanamke pia paka kwenye uke wako, kwenye mashavu na kwenye harage yako, sehemu za uke. Ukishapaka pia unapaka kwa manuizi kwamba utakaposhirikiana naye tendo la ndoa, basi aone utamu ambao hajawahi kukumbana nao, na akugande kama luba, akugande akupapatikie wewe peke yako. Nakwambia ya mafuta ukiyapakaa sehemu zako nyeti, na baada ya kuyapakaa muda mfupi nenda kakutane naye. Nakwambia kwanza siku hiyo, kama mwanamke au wewe mwanaume ulikuwa hupati utamu kwa mwenza wako, siku hiyo mtu yeyote akipakaa mafuta haya, siku hiyo atakumbana na utamu ambao hajawahi kuupata, na akikumbana na utamu huo kamwe hatoacha kwako, kamwe hatokuacha, atakuganda kama luba. Kazi kwenu ambao mpo kwenye mahusiano. Lakini pia kazi nyingine ya mafuta haya ya Mjahidulu, mafuta haya pia ni mazuri sana kwenye masuala ya mivuto. Unatumia kuoga mafuta haya pamoja na dawa nyingine za mivuto kama mosha fedha, mwenula, mpapatiko, mchekea, ukitumia kuoga na kujipakaa muda wako wa kwenda kwenye kuhangaika, na kuambia utakuwa una mvuto wa kupendwa na watu, mvuto wa kusikilizwa kila kitu unachokiongea. Lakini pia kama unafanya shughuli ya kutembeza bidhaa, unatembeza viatu, unatembeza kila kitu, yani wewe ni mtu wa unafanya shughuli za kutembeza vitu, basi unapoenda katika mahangaiko yako, tumia kujipakaa mafuta haya kwa manuizi. Alafu chini ya ulimi weka dawa aina ya mvumanyuki na mchekea, kwamba unakoenda biashara yako ikavume, unakoenda watu wakaichekee biashara yako. Na kwa leo naomba niishie hapa. Kama una maswali basi comment hapo chini nitakujibu. Na pia mimi napatikana niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Je, unasumbuliwa na maradhi haya? Karibu nikuhudumie, kwa sababu tunatibu maradhi mengi na pia tunatoa huduma kwa jamii, madhumuni watu watambue umuhimu wa afya zao katika ustawi wa jamii. Nashukuruni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.